Weekend ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumamosi. Ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya tele, nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, dakika kadhaa za kutupia jicho kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Moja kwa moja tuanze udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti Jumamosi leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kilio cha demokrasia, maaskofu Katoliki wamweleza Samia wakitaka utawala wa haki, walalamikia utozaji kodi TRA, yeye awatangazia mikakati yake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika Samia, tuna wagonjwa wa korona nchini, aeleza alichokiona hospitalini, madaktari wataka hatua zaidi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika korti kuu ilivyopindua hukumu ya kina Mbowe. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika zahanati yafungwa baada ya muuguzi kupata ujauzito na kubaki mmoja. Habari katika ukurasa wa 3. Ujumbe wa mwisho wa Karugendo kwa Samia, habari ni katika ukurasa wa 21. Siri nyuma ya muziki wa hip hop na uongozi, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika bandari yazindua kituo kipya kuongeza ufanisi, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi pia limeandika Lissu afichua simu aliyompigia Samia, majibu aliyopewa, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti la Uhuru Jumamosi ya leo lenyewe limeandika Rais Samia atoa tahadhari uwepo wa korona, ataka Watanzania kuchukua hatua za kujikinga, aomba viongozi wa dini kuliombea taifa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti. Agizo wananchi wafuate ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Uhuru likiandika simulizi ya mama mjane aliyekatwa utumbo kuokoa maisha ya mwanaye. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Uhuru. Jenista afichua safari yake ya uongozi siasa, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Anna Makakala na mkakati wa kuisuka upya idara ya uhamiaji, habari ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Uhuru. Uhuru kweli daima limeandika mbunge aeleza namna bajeti ilivyogusa wananchi wote, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo Uhuru limeandika Jumamosi leo. Kumbuka leo ni toleo maalum kwa wanawake. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa urefu zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Nipashe Jumamosi leo, lenyewe limeandika corona tatu ipo nchini, Rais Samia aomba viongozi wa dini. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti la Nipashe likiandika mahakama kuu ilivyotengua hukumu vigogo Chadema, habari katika ukurasa wa 3. Ndugai aonya stahiki za Lissu, habari katika ukurasa wa 3. Yanga SC yatangulia fainali, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia Nipashe limeandika siku 100 Ikulu, Samia apeleka kicheko sekta mama ya elimu, habari katika ukurasa wa 4. Mbaroni tuhuma za kuua shangazi yake kwa mapanga, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe michezo limeandika Mbappe kutua Madrid baada ya Euro 2020, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika corona namba 3 yatua Bongo, Rais Samia asema tayari kuna wagonjwa nchini, ombi lake kwa viongozi wa dini kuhubiri umuhimu wa kuchukua tahadhari, asema kila njia inayoweza kusaidia kupunguza maambukizi ni vyema ikatumika. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika haya hapa, maombi ya teki kwa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Mpango wa mkakati trilioni 47 sekta ya afya wazinduliwa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia wakurugenzi BVCO wafutiwa shtaka kutakatisha fedha, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Tanzania Poland zaingia makubaliano Kuimarisha huduma ya maji safi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika majanga ya kupiga wanawake ya muandama Chris Brown. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Kumbuka hii ni habari ya burudani. Michezo kimataifa imeandika hawa wanasoka watano Afrika wenye mioyo ya kusaidia. Habari katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika kama vipi njooni huku Yakuba aipeleka Yanga fainali, Nabi avunja rekodi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika show ya kibabe Azam FC vs Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti likiandika Chama Luis wana jambo lao, hawa Azam ni balaa zito. Habari hizi zimeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti Jumamosi ya leo limeandika hadithi ya Beka Mfaume ndani. Jipatia nakala yako ili usome kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika Euro 2020 leo Jumamosi, Italia vs Austria ni saa 4 kamili usiku Wembley. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni sikieni hivi, yule Enzo Zidane ana miaka 26. Hii ni makala ya Edo Kumwembe inapatikana katika ukurasa wa 15. Lakini pia ipo habari ya Kevin John maarufu kwa jina la Mbappe kutimkia au kujiunga na klabu ya Genk ya nchini Ubelgiji. Perez afunguka ishu ya Ramos. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tumalize kwa kulitazama gazeti la Champion Jumamosi leo lenyewe limeandika baada ya kumsajili Juma, Yanga sasa yatua kwa striker Jumba AC Vita, kiungo wa milioni 50 naye yupo miongoni, AC Vita wafunguka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limepambwa na picha hapa ya Lwandamina pamoja na Prince Dube, huku ni Gomez pamoja na Bocco, ikiandika Gomez awachimba mkwara Azam Lwandamina, tunawapiga tunaenda fainali. Habari hii imeandikwa kwa undani zaidi katika kurasa za ndani. Kumbuka mchezo huu ni wa leo Jumamosi saa 9:30 alasiri. Baada ya Yanga kufuzu tunawataka Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili la Champion Jumamosi. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Kevin John asaini mitatu KRC Genk. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Ubelgiji Ureno kesho Jumapili saa 4 kamili usiku. Kuelekea katika mchezo huu, habari nyingi zimeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kwa nukta hii tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha ujumbe wako ama comment yako hapo chini.